Mtazamaji, tunaendelea kukupa taarifa mbalimbali katika mabanda mbalimbali katika maonesho ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapa mkoani Morogoro, ambapo sasa tuko tunaingia katika banda la UTT AMIS, ambapo utapata maelekezo kutoka kwa wataalamu namna ya kujiunga na mfuko huu. Mimi ni mtangazaji wako Monica Liampawe wa TBC.
Kwa majina naitwa Waziri Ramadhani, ni afisa masoko na uhusiano kutoka kampuni ya uwekezaji Tanzania UTT AMIS. Tuko hapa Morogoro katika viwanja vya maonesho ya wakulima Nane Nane. Lengo la kuwa katika maonesho haya ni kuwakaribisha wananchi wa mkoa wa Morogoro na viunga vyake waje tutembelee na waweze kujifunza jinsi gani ya kuweza kuweka akiba, lakini tunasema akiba kwetu tunaenda kuwekezwa. Kupitia mifuko hii ya uwekezaji wa UTT AMIS imekuwa ni kimbilio kwa Watanzania mbalimbali na wawekezaji wetu ambao wako tayari kujifunza namna bora ya kuweza kuwekeza pesa zao katika hii mifuko yetu ya uwekezaji. Kupitia mifuko yetu hii ya uwekezaji ya UTT, leo hii tunakutana na aina mbalimbali ya uwekezaji. Mfano, kwa tukiwachukulia hawa wakulima ambao tuko nao katika haya maonesho, kupitia mazao ambao watakuwa wameshayauza kwa kipindi husika, wanaweza kutumia ile pesa ambayo walioipata kwa ajili ya kuweza kuiwekeza katika mifuko yetu. Pale ambapo watapotaka sasa kutumia ile pesa kwa ajili ya kuanza kilimo kijacho kupitia mifuko hii, inaweza kuwa ni kimbilio moja zuri sana katika utaratibu huo. Lakini ukiacha katika utaratibu wa wakulima, wafanyabiashara mbalimbali ambao vile vile tunao katika haya maonesho ya Nane Nane, wanaweza vile vile wakawekeza katika hii mifuko, ikawa ni namna bora ya wao vile vile kutengeneza kipato cha hapo baadaye. Kuna wakati nguvu inakuwa hakuna. Je, unaishi vipi kupitia kipindi hicho ambacho wewe uko nyumbani huna shughuli yoyote ambayo unaweza kukuingizia kipato? Sasa kupitia mifuko hii ya UTT, moja ya sehemu kubwa ambayo unaweza ukafanya ni kuweka utaratibu wa kufanya uwekezaji ambao unaitwa uwekezaji wa pamoja. Lakini kingine ni faida ambayo tarajiwa katika mifuko yetu ya uwekezaji, ambapo wastani wa ukuaji wa faida kwa mwaka mifuko imetoa kati ya wastani asilimia 10 mpaka 14 kwa mwaka, ambapo hii tunasema ni fursa bora ya Mtanzania ambaye leo yuko una uhuru wa kuwekeza katika mifuko. Sasa hiyo ni baadhi ya mifuko, lakini tuna mifuko mbalimbali ambayo inawahusu Watanzania waweze kututembelea hapa na kujifunza namna bora ya kuweza kuwekeza. Lakini kuna ndugu zetu vile vile ambao hatuwezi kuwasahau, lile grupu ambalo linaitwa la wastaafu. Kupitia mifuko yetu hii inaweza nao vile vile tukaweka katika utaratibu huo wa kuweza kujifunza jinsi gani ya kuweka akiba, kutengeneza tunaita retirement plan kwa kipindi hicho ambacho watakuwa wamestaafu kazi au wamekuwa wamepumzika, leo aweze kujilipa kipato wakati yeye yuko nyumbani. Sasa hii ni moja ya sehemu salama kwa Mtanzania mwekezaji, mkulima, mfanyabiashara ambaye yupo katika viwanja hivi vya Nane Nane atutembelee katika banda letu hili la UTT AMIS. Na urahisi wenyewe kujiunga kwetu ni rahisi sana kupitia tuna utaratibu wa nyota 150 nyota 82 leri. Huduma hii itakupa wewe utaratibu wa kupata akaunti yako ya uwekezaji. Ukishapata akaunti, malipo vile vile tumerahisisha kupitia hata simu yako leo ya mkononi, una uwezo wa kufanya malipo moja kwa moja. Tutawakaribisha sana, karibuni katika kutembelea banda letu hili la UTT AMIS. Asanteni sana.
Kutoka hapa katika viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika banda la UTT AMIS, ni mtangazaji wako Monica Liampawe.